Hata uniage basi. Unaogopa nini?
Karibu bwana.
Kakae wapi? Mimi nataka tuende tukae.
Ah, niachie bwana.
Kwa hiyo tayari bado uko sio? Twende basi tukakae. Unakaaje bila wewe? Kono umekaa unaona. Ndio usishangae sana ndo nimeingia. Nimekuja kufuata mambo yangu, si unajua mtoto ulivyokuwa mtamu. Nini sasa? Eh? Nini mbona unageukia huko? Using'atang'ate vidole bwana. Wewe unafikiri uko na boy wa shamba, mimi uko na man from town. Mimi ndo paka boy vipi sasa mtoto? Uko vyedi au? Hmm? Eti mama. Sasa hivi unajua umependeza pendeza, sasa hivi mjini kushaanza kukukoa, sio? Vibwana bwana visharobaro sharobaro naona sasa hivi vianza kukuingilia ingilia. Sasa hivi unapendeza kweli, yani uvae vae makanga yale madira madira kama ushubwada. Hmm? Wewe. Sema na hilo zigo nakwambia, mwaka huu mbona utaeleza? Yaani sikuachi mpaka useme. Sema bado poa. Kwa hiyo habari za Chigo. Na kesho nakuja tena. Na usinichukulie poa.
Mama huyo. Kumekucha. Alo mama. Shikamoo. Si tunaendelea vizuri, sijui nyie huko. Ah, mama mi kuja huko saizi sitaweza. Kuna nanilii, kuna vikazi nafanya fanya. Kwa hiyo inanilia ngumu kama sijui kama nitakuja huko mama. Ndiyo. Aya, sawa. Aya, sawa.
Kuna nini?
Kwa niambia kuhusu mdhamini wangu nenda lini nyumbani.
Kufanya nini sasa huko nyumbani kwenu?
Unajua tena yule mzee alishafariki bwana.
Kwa hiyo kama kafariki wewe ndo baba au?
Siendi naye mdomo wa nini?
Achana naye, hamna hata kurudi kijijini shogangu.
Sirudi.
Wempotezee.
Haya. Endelee mambo yangu.
Hamna kurudi kijijini wala nini. Sasa ukirudi kijijini unaenda kufanya shughuli gani shogangu? Au ndo kulima?
No.
Ila kuna kazi nakutafutia au unataka ukaolewe au nikutafutia bwana?
Hamna bwana.
Haya, yenu makubwa hayo, mimi hata siyaingilii. Tajua na nyinyi familia yako ya Bush Town. Alafu wewe mbona na Pacome siwaelewi? Maana movements za hapa nyumbani naona ni nyingi. Mna nini kinachoendelea?
Chana na mjinga yule na wewe.
Kafanya nini?
Ndio kwanza kumwazia huyo.
Mjinga. Ni mjinga afu hajafanya chochote. Kuna nini kwani?
Oh, kwani wewe muelewi akili zake jamani?
Au ndo
Ndio nini sasa?
mshaelewana? Maana haiwezekani mtu from nowhere anatoka huko anakuja kila siku.
Sasa nifanyaje jamani? Kwani si ndugu yenu huyu? Zimeshamzoea anakuja hapa geti jamani. Mimi si nimemfahamia hapa hapa.
Lakini sasa hivi sio kama mwanzo.
Haya basi tutajua mwenye wazo nayo wazi.
Maana sasa hizi anazingatia yani ukiwepo wewe tu.
Bwana hizo stori ziishe.
Aya, mi yangu macho, lakini kuwa makini na Pacome yule.
Ziishe. Tutachoka sasa.
Tumbadi yule, shauri yako. Sija akakupiga chini kavimba juu. Akakukimbia. Maisha yenyewe unamuona msela yule. Sasa sijui utaolewa na msela.
Ah, achana naye mjinga tu yule.
Sawa, nimekuelewa.
Fanya yako vipi? Wanasemaje chuo?
Ana usemi huko naye mambo kibao eh. Yaani kumepoa kwanza mimi hata sikuelewa, afu yule teacher, kuna teacher fulani hivi ni kielele mnoko hatari. Alafu kuna teacher mmoja ananitaka. Sasa sijui nimkubalie maana somo lake gumu kinoma.
Wewe tena.
Eh, yani hapa mimi yaani kama ana hela mimi namkubalia shoga yangu. Yule anaonekana ana hela bwana maana hadi ana gari. Nikimwona pale anamiliki yani simu ya kwenda ndugu yangu. Sasa hata hali vyakula vya ovyo kama maticha wengine kwa mimi nitamkubalia.
Bana, tuachane na hayo bana, siku iende. Fanya mambo yangu hapa.
Kwa leo hatupiki au hatuli, kapike shogangu.
Hapo umenikosa ndugu. Kwenye kupika tena.
Kapike basi na wewe ndakununulia hata kuku za KFC shogangu.
Jiko unalijua. Jiko unalijua ndugu, unalijua.
Hey, haya basi unafikiri unanikomoa. Hey, ngoja nipigie bebi wangu sio hata anitoe out mbaba wangu.
Haya.
Utakula hewa leo.
Sawa.
Haya poa.
Konso. Konso.
Baby, huyu nani?
Ya, huyu ni mbwa mmoja hivi, wala hata hayakuhusu ya huyu mpenzi wangu. Wewe jali mimi na wewe. Achana naye huyu.
Kwa kuwa upo na ile gentleman Tondo unaona leo mbwa.
Achana naye huyu baby, wala usikuzungumza naye.
Konso, so you did it seriously.
Yeah, of course. Huyu ni mpenzi wangu nampenda na ananifikisha kileleni kuliko wewe mbwa wewe.
Kwa hiyo yote tuliyofanya,
Nimekulisha. Yaani hamna kitu, ni sasa na yaani sikupendi tena, nampenda huyu Toro.
yote niliyofanya juu yako Konso leo umeyasahau.
Sijui unamuona, angalia alivyo mtanashati kuliko wewe mbwa wewe, nakulisha na kuvisha lakini una lolote.
Konso, mimi mbwa leo Konso.
Yaani wewe ni mbwa.
Ulikuwa unaniita sweetheart.
Tena wewe ni mbwa.
Leo namuita ubigi, eh?
Yaani umemuona jinsi alivyo.
Seriously kabisa.
Kwanza hukujua thamani yangu, ndio maana nimekuacha.
Konso. Dunia hii ni mzunguko Konso.
Sijali hata cha nini. Utajua mwenyewe na maisha yako.
Konso. Konso. Huyu jamaa nani huyu? Hivi unamuonaje unalinganisha na mimi huyu jamaa? Kimbaumbao huyu. Anaanza kushika hela leo. Anajua maji leo. Eh? Oa Bigi, njoo nikwambie kitu kimoja. Huyu wewe umjui, eh? The way she did to me, she will do to you.
Baby, kwani huyu nani?
Ni kichaa mmoja tu hivi, wala hata sihusiani naye hata kidogo.
Mimi leo naonekana ni kichaa kwa sababu ya huyo Toru uliye naye.
Wewe ni kichaa tena, sihusiani kabisa na
Leo naonekana ni chizi Konso.
mpenzi wangu. Twende bebi wangu wewe.
Konso.
Achana naye mbwa huyu.
Leo naonekana ni chizi.
Achana naye kabisa. Achana naye, hana lolote.
Nakukumbusha tu kitu kimoja mwanangu. Utanikumbuka.
Basi simu haifiki wewe.
Eh, lecture. Yes, hello.
Ye kijana, unamfahamu binti mmoja anaitwa Konso?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Achana naye kabisa. Nakwambia achana naye kabisa.
Mm.
Chuo umekuja kusoma au umefuata mapenzi? Sasa nakwambia kuanzia leo hii sitaki nikuone na yule binti. Sawa, tuko sawa? Tunaelewana? Sitaki nikuone na yule binti. Otherwise ndio nakwambia hivyo. Kuanzia leo achana naye. Sawa sawa, achana naye kabisa. Nikikuona naye hivyo ni vita, sawa? Haya.
Ah, sawa, nimekuelewa lecture. Sawa.
Konso. Poa, mzima wewe? Ah, bora umenipigia Konso. Hivi kumbe una mahusiano na lecture afu uniambie. Unajua lecture amenipigia simu ananitisha vitisho vikali. Ameniambia niachane na wewe. Kumbe mimi na date na wewe alafu tena una date na lecture. Eh? Huo hiyo ni hatari alafu unanisababishia mimi matatizo mwenzako. Mbona hukuniambia before? Umeona sasa? Eh? Hapana, sio hivyo. Lecture amenipigia simu kwa vitisho vikali. Amesema niachane na wewe mara moja. Endapo nikiendelea na wewe atanisimamisha masomo, aidha atanifukuza chuo. Sawa? Kwa hiyo mimi na wewe nilikuwa naomba basi tuishie hapa. Ah, sitaki kusikia hivyo, yani tuishie hapa, sitaki kabisa, maana utanisababishia matatizo makubwa. Ah, hapana Konso. Sitoweza kufanya hivyo. Hapana, hapana kabisa. Kama vipi yani tuachane, kila mtu aendelee na mishe zake, maana utaniletea matatizo makubwa sana. Basi inatosha, inatosha tulipofikia. Ah, sitaki kusikia hivyo.
Ah, shemeji karibu.
Asante.
Mambo nzuri, mimi na chuo si unajua tena masomo na kipindi sasa hivi.
Poa za kwako? Ah, ndio.
Ah, karibu.
Asante.
Ati mimi naenda eh.
Ah, poa.
Baadaye.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Konso nimemkuta.
Hapana.
Ameenda wapi? Maana alinipigia simu, aliniambia nitamkuta hapa.
Ah, ametoka, sijajua ameenda sehemu gani. Karibu. Nikuletee kinywaji gani?
Maji tu yatanitosha.
Maji.
Ndio.
Karibu.
Asante. Ah, usipige magoti, usipige magoti.
Karibu. Amna, usijali. Karibu.
Vipi? Hivi ni mgeni?
Eh, ndio mimi ni mgeni. Ila sio muda sana.
Ah, maana naona sura ngeni, sijawahi kukuona hapa.
Eh, ndio. Sio ngeni sana.
Vipi, unatokea sehemu gani?
Mimi kwetu Njombe.
Ah, karibu sana.
Ndio. Asante, nishakaribia.
Kwa naona ushakuwa mwenyeji kabisa.
Ndio, nishakuwa mwenyeji mwenyeji hivyo hivyo. Nazoea mazingira.
Ah, hivi na wewe upo chuo?
Eh, ndo mwaka wa kwanza nimeanza.
Ah.
Ndio.
Basi sawa, unaweza kama utojali, naomba unisaidie na namba yako hapa, uniandikie ili Konso akija tutawasiliana.
Haya, sawa. Imezima. Sio chaji.
Ni hapa tu ungeandika alafu ungeisave kabisa na jina lako. Umeniambia unaitwa nani vile?
Atu.
Atu.
Ndio.
Ah, nimefurahi kufahamu. Pia mimi naitwa George, sawa?
Ah, Joji.
Ndio.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Haya.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache, tutawasiliana, nitakutafuta.
Haya, karibu.
Ah, sawa, asante.
Karibu siku nyingine shemu.
Ah, sawa.